Uzinduzi wa kongamano la wanawake kanda ya Magharibi umefanyika leo katika ukumbi wa NSSF Manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, ukiangazia mchango na ushiriki wa wanawake katika matumizi ya nishati safi na utunzaji wa mazingira. Mgeni rasmi wa kongamano hilo alikuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye katika hotuba yake ya ufunguzi amesema kuwa elimu juu ya matumizi ya nishati safi ni jambo la msingi.
Ili tuongeze juhudi za kutunza mazingira, lakini pia tuongeze matumizi ya nishati safi ili tuweze kupunguza, lakini baadaye tunalenga tuondokane kabisa na matumizi ya kuni na mkaa unaotokana na kukata miti ambayo yanatuharibia kabisa mazingira. Sasa ni muhimu pia wanawake na jamii kwa ujumla tujijengee uelewa wa faida na hasara za kutunza mazingira na kutumia nishati safi ili kuweza kuhamasisha jamii iondokane na matumizi ya nishati isiyoendelevu, lakini pia tudhibiti uharibifu wa mazingira. Inawahamasisha wananchi na jamii kwa ujumla ili kubadili fikra na tabia kuhusu matumizi ya nishati ya kuni na mkaa na uharibifu wa mazingira. Ndugu zangu washiriki, hapa Tanzania takriban 90% ya kaya zinatumia kuni na mkaa kama vyanzo vikuu vya nishati, na kati ya hiyo 65% ya kaya wanatumia kuni, 26.2% ya kaya wanatumia mkaa kwa ajili ya kupikia, na 8.8% ya kaya wanatumia mchanganyiko, gesi, umeme kwa wenye uwezo na vyanzo vingine. Sasa kutokana na hayo matumizi ya mkaa na kuni, tunapoteza hekta 469,420 kwa mwaka za misitu kutokana na shughuli zetu za kibinadamu. Tunakata miti kwa ajili ya kuni, mkaa, shughuli za ujenzi na kadhalika. Lakini wanawake ndiyo kundi katika jamii linalokabiliwa na athari za moja kwa moja za matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Ndugu zangu, idadi kubwa ya mama zangu wameathiriwa na magonjwa ya mfumo wa hewa. Lakini pia huko porini wanakokwenda kutafuta kuni wanashambuliwa na wadudu kama nyoka na nge. Lakini saa nyingine watu wa hovyo nao wanabaka mama zetu huko porini. Lakini pia katika mchakato wa kupika wanawake wanavuta moshi mwingi ambao na viwango vikubwa vya sumu na inasababisha magonjwa ya mfumo wa hewa, na baadhi ya magonjwa hayo ni pamoja na kansa ya mapafu na magonjwa mengine ya mapafu, lakini pia magonjwa ya moyo na hata mtoto wa jicho. Kwa hiyo lazima tushikamane kukabiliana na changamoto hizi. Nataka kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia. Tunafanya hivyo ili bei ya majiko ya gesi iweze kuwa ya chini ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kumudu. Sasa jumla ya majiko 452,455 yamepata ruzuku ili kuhakikisha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa wananchi kwa gharama nafuu. Ndugu washiriki, ili kuendelea kuongeza mchango na ushiriki wa wanawake katika utunzaji wa mazingira na kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia, ni matarajio yangu kuwa kongamano hili litajadili na kuibua mikakati madhubuti, lakini iwe inatekelezeka ili kufikia malengo haya. Sasa napenda kutumia fursa hii Kusisitiza mambo muhimu kama manne hivi yafuatayo. Kwanza ni kuimarisha utoaji wa elimu na hamasa kwa umma kuhusu utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Elimu kwa umma na hamasa ni muhimu katika utunzaji endelevu wa mazingira kwa sababu tabia watu ndiyo kisababishi kikuu cha uharibifu wa mazingira. Sasa ili tufanikiwe, tunahitaji elimu na hamasa ili tubadilishe hizo tabia ambazo ndio zinapelekea kuharibu mazingira. Lakini elimu ndiyo itatuwezesha kuachana na mazoea ya kutumia nishati chafu ya kupikia na hata teknolojia zilizopitwa na wakati, ili sasa tuhamie kwenye teknolojia rafiki ambazo zinasaidia kuongeza matumizi ya nishati safi. Napenda kutumia nafasi hii kuzitaka taasisi zetu za SIDO, TEMDO na nyingine kushirikiana na mikoa husika katika kanda yetu na taifa zima kutafiti na kutengeneza teknolojia mbalimbali zinazotumia nishati safi na zenye gharama nafuu. Lakini pia nitoe rai kwa wafanyabiashara wakubwa katika ukanda wetu huu wa magharibi na sekta binafsi kwa ujumla kujitolea kusaidia majiko na teknolojia rahisi kwa shule na vituo vya kulelea watoto yatima na watu wenye mahitaji maalum. Na mimi niwahakikishie mtabarikiwa sana.
Naye mbunge wa Kigoma Mjini Kilumbe Ngenda, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge masuala ya nishati safi, wakati akiwasilisha salamu za jimbo lake, amesema serikali imeandaa mpango mbadala wa nishati kama mkaa banifu, jiko zinazotumia umeme mdogo na majiko yanayotumia kuni kidogo zisizotoa moshi.
Nikiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya nishati na madini, naijua vizuri sana programu ya serikali ya kuhakikisha mnawasaidia kina mama katika nishati safi. Najua serikali imetenga fedha ambazo nadhani kiongozi wetu wewe utaelezea kwa ajili ya kutoa gesi ya ruzuku ili kina mama waweze kupata gesi ya kupikia kwa gharama nafuu, serikali yao ikiwa imeweka nusu ya gharama kwa asilimia 50. Lakini pia mmetuletea umeme wa gridi ya taifa, na sasa serikali inahakikisha kwamba inaweka ruzuku kupata majiko ambayo yatatumia umeme mdogo sana ili kuwawezesha kina mama kupika kwa gharama nafuu na bila kupata adha ya moshi. Najua pia programu ya serikali ya mkaa mbadala ambao mmeikabidhi kampuni ya STAMICO kuanza kutengeneza ile Rafiki Briquettes na kugawa katika nchi nzima. Aidha, najua mpango wa serikali wa majiko banifu ambayo yanatumia kuni kidogo sana ambayo hazitoi moshi na kuwawezesha kina mama kupika.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wadau wa nishati safi kutoka taasisi ya Catholic Relief Service wametoa wito kwa jamii kutumia nishati mbadala kwani ni rafiki kwa mazingira na afya.
Bidhaa tunazotumia, tunatumia bidhaa zinazotokana na taka.
Na waelimishe wananchi juu ya haki ya kina mama kumiliki na kutumia ardhi.
Taka hizi ni za aina mbalimbali, ikiwemo taka ngumu na hata zilizo katika hali ya kimiminika na zilizo katika hali ya kimiminika rahisi, kwa maana ya zile zinazokusanywa kutoka majumbani, ikiwemo mabaki ya vyakula, lakini pia zile taka ngumu mfano wa vyuma vinaweza kuchakatwa na weza kutoa bidhaa mbalimbali zinazotokana na vyuma.
Ni jambo la msingi sana, vinginevyo ndio hivi malalamiko kama hayo ambayo yamepata leo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa bado kufanya. Tumeanza vizuri, waseme haki ni haki yao. Haki ya kumiliki ardhi sio ya mwanaume peke yake. Kwanza wamesikika leo.
Lakini pia katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama, ndipo tunapopata hizo bidhaa, mfano mkaa mbadala.
Mkaa mbadala tunaupata kutokana na ukusanyaji wa taka, ambapo sisi pia tunaratibu zoezi hili.
Karibu Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa ni banda la Wizara ya Nishati.
Ndani yake kunakuwa na vikundi mbalimbali vinavyofanya shughuli tofauti tofauti.
Tuko katika maonyesho haya katika kuweza kueleza juhudi ambazo serikali kupitia REA inazifanya katika kuweza kuhakikisha upatikanaji wa nishati safi kwa gharama nafuu hasa kwa wananchi waishio vijijini.
Shughuli ya kwanza ni ukusanyaji wa taka. Taka zinapokusanywa katika majumba huletwa moja kwa moja katika vizimba vya kukusanyia, na mwisho wa siku zinachakatwa kutokana na wadau mbalimbali wanaotumia, na mwisho wa siku zinatengenezwa mkaa mbadala. Mkaa mbadala una faida nyingi.
Kama unavyoweza kuona hapa Mheshimiwa, tuna aina mbalimbali za teknolojia na nishati ambazo REA inazihamasisha.
Ukienda kwa wamama na wanufaikaji mbalimbali, wana sehemu mbalimbali wanazoweza kuzitumia ikiwemo kupikia.
Hapa tuna mkaa mbadala na hapa kama unavyoweza kuona haya ni majiko madufu na pia tuna gesi.
Kutoka kwa upatikanaji wake ni rahisi pamoja na bei ni nafuu sana. Kwa hiyo kwa shughuli hizo mbalimbali tunazozifanya zinakuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha mazingira kweli yanakuwa safi na salama, lakini pia zinaisaidia jamii kuhakikisha zinapata nishati mbadala ambayo pia ni rafiki kwa mazingira.
Kwa sasa huu mkaa mbadala unatengenezwa kwa kutumia mabaki ya miti pamoja na marandaranda.
Mwanamke atakapokuwa anapata fursa ya kutumia hizi nishati safi, inaweza kumsaidia kupunguza majukumu aidha ya kuenda kutafuta kuni umbali mrefu, lakini pia inaweza kumsaidia kukamilisha shughuli zake za upishi majumbani kwa wakati sahihi.
Sawa sawa. Nimeangalia kwa muongee tunataka tuwatoe kina mama kwenye kuni na mkaa ule tuliouzoea tunaotumalizia misitu.
Lakini pia wakati huo tunatumia nishati safi, tunalinda mazingira, kwa sababu tunapotumia taka kutengeneza huu mkaa mbadala, tunapunguza athari za taka kwenye jamii, lakini pia tunatumia mkaa ambao unakuwa recommended au unaweza ukatumika vizuri zaidi kwenye shughuli za majumbani.
Sasa 200,000 tu kidogo, kwa sababu wewe najua unaweza pia ukaungana na wadau wengine. Nimetoka Mbeya ambapo niliwakuta shirika la madini STAMICO wameungana na sisi, sawa, wametengeneza majiko, sawa, na waliwapa mkaa mbadala.
Kwa hiyo hicho ndio nachokiona dhana hii inaweza ikatusaidia sisi kama wanawake. Tukijikita kwenye matumizi mazuri ya nishati safi, tutajilinda kwenye afya kwa kuanzia ya mazingira, lakini pia na ile ya mtumiaji moja kwa moja.
Ndio. Na pia kwa upande mabati mnachakata, hizi ni sekta binafsi ndio tunashirikiana nao katika makubaliano.
Kama ulivyosema, moshi unasababisha magonjwa mbalimbali ya mapafu, kuhema labda au magonjwa mengine ambayo yanaweza yakawa ni ya muda mrefu.
Wale kule wamenifurahisha, wamechukua mabaki ya namna ambavyo viko scraper, sio mnaita ndio Kiswahili ndio chakavu, tunachakara.
Kwa hiyo tunapokuwa tunatumia hizi nishati safi, kwanza tunaepukana na ule moshi ambao kwa namna moja au nyingine unatulinda sisi na afya zetu, lakini tunapotoa hizi takataka kwenye mazingira inatusaidia sasa jamii kwa ujumla.
Ndio kama tunachakara kutengeneza hivi inatusaidia kusoma
Hatuangalii tena mwanamke, tunaangalia mwanamke na watu wote ambao wanazunguka kwenye geti.
sawa. Haya ni gesi, gesi hapa kwa mfano hata kwa
Mwanamke ni msimamizi wa familia kwenye malezi ya baba na watoto, shughuli zake nyingi zikiegemea nishati. Kumtoa mwanamke kwenye nishati chafu ni kuokoa jamii kwa ujumla. Joan Christopher.